Ya Bahari Duniani inazingatia kuwakumbusha watu umuhimu wa bahari katika maisha yetu ya kila siku. Inafanya kazi kama mapafu ya sayari yetu, ikitoa oksijeni nyingi tunayoichukua. Tuko safarini sasa kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku hii ya bahari duniani kwa usafi wa mazingira ya fukwe.
Leo tunaenda katika kisiwa cha Kwale, na lengo kuu ya kwenda huko ni kwenda kufanya usafi katika hicho kisiwa cha Kwale.
Kwa nini sasa leo tumechagua twende tukafanye usafi katika eneo hili?
Leo tumechagua kwenda kufanya usafi kwa sababu tumo katika kuadhimisha ile siku ya bahari duniani ambayo inaadhimishwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 6.
Baada ya kufika hapa, zoezi la usafi nalo limeanza mara moja. Lakini zoezi hili kulingana na tafiti za kitaalamu lina umuhimu gani kwa mazingira na usalama wa bahari?
Inasemwa kitafiti kwamba majani ya baharini yana uwezo wa kufyonza gesi mkaa mara tatu zaidi ya msitu wa savana, kwa sababu bahari ndio ina support maisha ya watu. Bahari kwa muda mrefu sana imekuwa tukiiona kama ni sehemu ambayo tunaweza kupeleka tunachokihitajia kule ndani na tukawa tuko salama. Mfano, utafiti ambao karibuni hivi uliofanyika unaonyesha kwamba katika 100% ya watalii ambao wanaondoka Zanzibar, kuna almost 6% ya watalii hawaridhishwi na hali ya uchafu tulio nayo ya fukwe zetu, na kwa maana hiyo hawaoni haja ya kurudi Zanzibar tena kuja kutalii vile vile. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna kila sababu ya kuhifadhi bahari na fukwe, kwa sababu athari yake mwisho wa siku inakuja kurudi katika kwetu sisi wenyewe kijamii, kiafya, kiuchumi na katika kila angle ya maisha yetu, kwa sababu maisha yetu sisi Wazanzibari kwenye visiwa vyetu hivi vya Zanzibar tunategemea kila kitu katika bahari.
Dhana hii ya siku ya bahari ina uhusiano wa moja kwa moja na uchumi wa bluu ambayo ndio sera ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa awamu hii ya 8. Nini kinahitajika hapa ili sasa uchumi wa bluu uweze kuwa endelevu?
Ili uchumi wa bluu uwe endelevu, tunahitaji kuona kwamba mazingira yote ya bahari na ukanda wa pwani ikiwemo fukwe, mafungu ya mchanga, tukizungumzia mikoko, tukizungumzia na maskani ambayo wanaishi viumbe wa baharini, yote yanatakiwa yawe safi ili kuweza kuhuisha hivyo viumbe viishi vizuri.
Kama wizara tutajitahidi kutoa elimu, nadhani wadau wetu mshirikiane na sisi ili tufikishe hii elimu, elimu ya kusort taka, elimu ya kuwa wasafi, kubadilisha zile tabia za hawa watu ili maeneo yetu haya yawe ni masafi.
Kwa upande wa wadau, wao wanazungumziaje?
Sote tuwajibike katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi, kwa sababu bahari yetu ndio fahari yetu kwa Zanzibar. Uchumi wetu sasa hivi kwenye serikali yetu ni uchumi wa bluu. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa itakuwa tunahitaji bahari katika kuhakikisha kwamba tunapata vyanzo vya fedha mbalimbali au kuongeza pato la taifa kama nchi.
Tuna dustbin zetu, tunachukua taka, tunazikusanya juu. Kuna vikundi vile vya mazoezi ambavyo tayari tumekubaliana na watu kwa wanakuja wanakusanya zile taka na kupeleka ili kwa
Licha ya siku hii kuendelea kuwakumbusha watu juu ya umuhimu wa bahari katika maisha yetu ya kila siku, lakini lengo hasa la siku hii ni kuongeza uelewa kwa umma juu ya athari za shughuli za kibinadamu kwenye mazingira yetu, hususan katika fukwe zetu. Mimi ni Johnson Ndaba, Sajuki Online TV.